Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Ya, hili tiftif la Jacqueline Wolper na Harmonize linaonekana kufika pabaya zaidi. Hii ni baada ya siku ya jana Jacqueline Wolper kutumia mtandao wa Snapchat kuanika wazi siri nzito zilizokuwa zikiendelea baina yake yeye na Harmonize. Nisikuchoshe sana, acha nianze kukusomea hayo mabomu ya Jacqueline Wolper. Wolper alianza kwa kusema, leo unamwambia mwanamke wako na kutafuta na kusumbua. Hamo, useme lini nimekutafuta zaidi ya wewe kumuomba Aunty Ezekiel ukutane na mimi. Siku nimekwama kodi na anti kunibembeleza, nikakutana na wewe na ukuthubutu kunisaidia, na wakati unajua wewe ndio chanzo. Wolper aliendelea kwa kusema, mimi Makonde sikutaki, sijawahi kutaka kurudi hata siku moja. Tumeenda hotel moja, picha ninazo, nimegoma kusex na wewe kozi ya maumivu na dharau ulizonionyesha baada ya kuwa na pesa, ukaona msimamo wangu na watu wakaongea, nikakanusha yote, sikutaka kukuharibia. Wolper aliendelea kwa kusema, naona huruma ya kukataa kuchukua hela kwa huyo dada, tukamzuga kuwa tumeachana, naona inaniponza. Sasa unanisingizia mimi nakutaka, unaonyesha hao mwanamke wako ananiogopa cause you know the truth. Sasa mbona sikuwahi kuongea lolote, why unanisingizia? Lakini mbona sijawahi ongea na media yoyote, mbona sijawahi sema na nina vithibitisho vyote, why? Ni kwa sababu sina roho mbaya, na hata nilivyokataa tusimchune huyo dada ambaye ni Sara, ni huruma yangu ndio imeniponza kumhurumia mwanamke mwenzangu. Wolper aliendelea kwa kusema kwamba mimi nikosane na watu wangu nionekane na kutaka ili iweje jamani? Sasa mimi nikutake vipi? Ushakuwa mdangaji mwenzangu, najua madhara ya udangaji. Yani ukitoka kwa danga ili unatafuta lililomzidi, maana unakuwa ushaharibika, hutotaka umaskini tena. Wolper aliendelea kwa kusema, lakini wewe maskini ya Mungu, kila kukicha unamtisha dei wako kuwa mimi nakutaka ili asipunguze huduma. Why all this me? Mbona nime move on na maisha yangu, mbona sikufuatilii? Why unaongea uongo, unasema nakutaka lini ili iwe? Wolper aliendelea kwa kusema, nilijitoa muhanga na kutukanwa na kejeli zote nikazipata ndani ya ukoo na mashabiki kwa ujumla. Haya, umepata danga, nimekuacha kwa amani udange vizuri. Bado unaniongelea vibaya, bado unanisema uongo. Mbona mimi sijawahi kuweka kauzibe chochote kwenye kona zako? Akaweka alama za kuuliza fulani hivi. Mimi ninachojali ni wewe uboreshe maisha yako, kutokana najua wewe ni maskini mwenzangu, na umepata pa kupumulia na kuboresha maisha yako, lakini naona unapoelekea sipo. Why unamdanganya mwanamke eti na kutafuta Jesus, yani Mungu wangu pekee ndio atakujibu. Yani eti na kutafuta kweli, sijui sasa una editigi jina la mtu anayekusumbua ionekane ni mimi au la, maana najiuliza nilikutafuta lini na kwa lipi jamani. Mi sio Mswahili, ningemueleza yote uliofanya baada ya mi ku move on, lakini najali ugali wako kijana. Wolper alimaliza kwa kusema, hivi kwa nini mtu unamuongopea demu wako kwamba ex wangu ananitafuta? Ni kwamba akuone una thamani sana, au akuone unahitajika sana, au unampamba ili akuhonge vizuri? Jamani, hebu tuepuke kutembea na wanaume wenye homoni za kike na za uongo, mjifunze kupitia mimi. Hayo ndo mazito aliyofunguka Jacqueline Wolper siku ya jana. We pia unaweza drop comment yako hapo chini katika sehemu ya comment, I mean comment section. It's your all time best presenter in town from 255 Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young OG COZ. Niguse Instagram, Facebook as well as Twitter. Natumia jina moja tu la Middle Simba. You know how it is baby. Na kuacha na comedy za King Kamonga.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.